Nyumba, hata simu nzuri hautawahi nunua simu nzuri eti utaibiwa. Yaani na mtu alinunua simu ya kabambe, sema basi ikiibiwa haina pesa nyingi. Wapendwa, if you live in fear, fear is a tactic of limitation. Kwa sababu waoga hawafanikiwi, waoga hawaendelei, waoga hawapanuki. Sababu shetani, kuna watu kanisani lakini wanaishi katika uoga. Uoga wa kurogwa, sijui nitarogwa. Yaani wewe akili yako hata mtoto akienda nje, wewe usiende nje. Hawa baba mtarogwa. Yaani una uoga, yaani unakuwa hofu ya kurogwa. Yaani umefungia mtoto kwa nyumba. Mama nenda nje. Ah, usiende nje. Utafanya nini? Hebu sasa nikwambie. Nisikize vizuri. Bible inasema what Job feared is what came to her. Wewe kama unaishingi tu uoga wa kurogwa, mwanangu, ndio utarogwa vizuri. Kuna watu wamekuwa limited because of fear. Mimi I thank God for one thing. Mimi kama kuna kitu kinaitwa uoga kiliniondokea. Na mimi nasema jombo hii mpaka nijenge nyumba ya hasira. Nijenge nyumba ya hasira. Si nyumba unajenga mpaka hata mgeni akija unajenga nyumba ya hasira. Hata kama huna vitu, piga sitting room. Mombasa kuna joto. Piga sitting room kikubwa. Wakati watoto hawako, mko peke yenu. Anzeni kuzunguka mkicheza kwa nyumba, mkicheza kwa nyumba. Don't live in fear. Bwana asifiwe. Amezaliwa kwetu, hatukununua gari. If God will give you a car, take it. Don't live in fear. Bwana asifiwe sana. Amezaliwa kwetu, hakuna kuna kijana hapa. Eti kwetu hakuna mtu alifanya harusi. Kwa hivyo kama kwenyu hawakufanya harusi, kwa mtu wa kufanya harusi. Bwana asifiwe sana. Uishi hata kama utafanya kazi kwa wachawi, elewa hapo hapo kwa wachawi. For you in the name of Jesus. Bwana akuondolee uoga. Halo! Natangaza mwaka huu Bwana akuondolee uoga. Maandiko yanasema mahali miguu yako itakanyaga. Hebu siku moja nikienda harusi ya huyu kule kwa Nzofuni, ilikuwa Nzofuni ama unapata yani umeenda kule Giriamani kule ndani ndani, lakini Mkikuyu amenunua hapo, amejenga, ana ng'ombe, ana mali. Mwenyeji anakuja anachota maji kwa nani? Kwa mgeni. Let me tell you this, niliwaambia juzi na sikupi kusema, taifa la Kenya litaongozwa na kabila mbili for many years. Mpende msipende, mkubali msikubali. Si tuko na Mnandi akitoka Mkikuyu anachukua. I tell you for free. Mimi si nabii. I tell you for free. I tell you for free. Jamaa akiondoka Mnandi anachukua, kwa sababu kuna maagano imewekwa. These people, they understand the power of taking the territories. Wanaamini mahali wameenda. Nenda wapi? Kuna watu, nenda US. Kuna kijiji kinaitwa Nyeri. Wapi? Wapi? Yaani Mkikuyu ako kila, hata Somali, enda mpaka Somali. Enda mpaka Somali. Wanauza nguo sokoni. Lakini sasa sisi, kwa kwanza mimi mahali penye nimetoka, Mimi nitarogwa, nitarogwa. Biashara ina wenyewe. Alafu naomba Mungu akufikie biashara. Kama ina wenyewe, haitakufikia maana ina wenyewe. Wenyewe. Fear is limitation. Mimi naogopa kuolewa, lakini nataka mume. Sasa wataka mume. Unaogopa ndoa, alafu wataka mume. Wewe ni msharati basi. Kwa sababu kila unaogopa kinafanyika kizuizi kwako. Eti ndoa, wanaume wanapiganga, wanapiga. Hujapigwa, ingia upigwe, at least ukutane na kipigo ujuange. Fear is not our portion in our life in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Don't fear. Because let me tell you, every day, God, ukisoma maandiko, God is telling us every day, we should not, we should not. So from today, mark for my word, you should not fear because God is with us. Bwana asifiwe sana. As I finish, acha nimalize. The cause number what? Number 6. The causes of limitation. Number 6. Lack of faith. Wanangu, mnisikize vizuri. The Bible says faith is a substance of the things we don't see, but the things we perceive. Ai, mnielewi lakini imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini yapo. Faith is a conviction of the heart, understanding and where you are today, you will not be there tomorrow. Wanangu, mnisaidie kitu kimoja. In this life, yaweza kuwa hata kusoma mwanangu, but you have faith that you will prosper. Hauna makaratasi ndio, lakini una imani. Haukuenda shule ndio, lakini una imani. Na Mungu haangalii makaratasi, anaangalia kile kilicho ndani yako ya moyo. So when you lack faith, you become in limitation. Shetani anatumia kukosa imani yako kuanza kukufinyilia katika limitation. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Let me tell you this. Hakuna mtu aliwekwa paji. The Bible says tajiri na maskini wote walizaliwa. Mkono kama wewe umezaa, una mkono umezaa. Asante. Niulizie mama ambaye karibu na wewe, wewe wako ukimzaa alitoka na nguo ama alitoka tuputupu? Hakuna mtoto saa hii kwa Kenya hii ukizaa mtoto akiwa na nguo, jijazie mwenyewe. Wakati wa corona tulisikia mambo, wakati wa corona kama walikunywa maji, uliambiwa sasa kuna mtoto alizaliwa wapi? Uliambiwa kuna mtoto amezaliwa hii maeneo ya town town. Ilikuwa ni Makadara ama ni Kongowea? Makadara. Alizaliwa na nini?
Sasa ujumbe ukakuja eti watoto wafanye nini? Mlikuwa mnafanya nini? Majani. Kwa hivyo alizaliwa na majani mkononi ama majani kwa kichwa. Yaani mtoto alizaliwa siku ya kwanza akaanza kusema dawa ya corona watu wakunywa nini? Majani. Hata wewe ulikunywa majani. Nakwambia watu walikunywa majani pasi. Watu walikunywa majani. Let me tell you, my children, if you don't understand the source of anything, you become the victim of that thing. Sai ukizaa mtoto akiwa na nguo, I tell you. Sio hata utaongea aje. Lakini maandiko yako wazi ya kwamba maskini na tajiri wote walizaliwa sawa. Maskini alikaa tumboni mwa mama yake miezi, tajiri pia miezi. Mahali maskini alitokezea, hapo ndio mahali pia tajiri alifanya nini? Maskini alitoka akiwa hana nguo, tajiri pia hana nguo. Unajua tofauti ni nini? Tofauti ni wakati wanafua hapa. Wapi? Hapa. Now, let me give you what I have in my heart today. Niliwaambia, I thank God my father amelala. Tena alilala kama amenibariki. Aliniambia, don't yaani nimefanya nimelala kwa nyumba ya permanent. Mimi si mwalimu lakini pastor amenijengea permanent. Ninajenga sisi sote mnakuja. Kuja nyinyi nyote tuweke. Kwa sababu gani? When I said them, wakati niliona wakiteseka, I had faith in my heart that we had one day tutatoka kwa maisha ya umaskini. Unajua wana waje waambieni kitu. Hata kama ulizaliwa ile maisha, sivyo? Ulizaliwa maisha umaskini, ile maskini yenyewe. Unajua wacha ibaki kwa midomo ya watu. Lakini hapa weka utajiri. Bwana asifiwe sana. Tembea ukisema mimi ni tajiri. Maana hauna kitu kwa mfuko lakini unasema mimi. Yaani hapa nyumba yenyewe unaishi ni self confusion, unasema mimi uko na mobile kabambe kamefungwa blada za pesa, hata kama unafanya bado, lakini bado unaimba mimi. That is faith. Faith is confession. You confess until it comes to happen. Nami nawaambia wanangu, mrema atakuwa anabaki anapaki yake hapa. Mimi mrema utakuwa unakuja church unapata yangu tayari ishapakia hapa. That's the faith I have. Pastor Eva, ukienda mbele takufuata, ukipiga kona napiga kona. Kwa sababu mimi siamini hii miaka niko nayo, nimetembea 42 years kwa miguu, na pengine naenda kuishi 120. Pastor, nimebakisha 80. Sasa nitembee hivi. My mind has changed because I have a faith. This God that I serve, ambaye anabariki wengine, hata wewe atakubariki. Wewe uinue nini? Wewe uinue nini? Wewe uinue nini? Walk in faith. Talk faith. Act faith. Speak faith. Pronounce faith. Vaa faith. Yaani wacha kila kitu yako nini? Faith. Because things does not change because of changing. They change because you have provoked them With your faith. Bwana asifiwe sana. Na unaona hii kitu nilichora pale juu. Hiyo. Msifikirie ni michoro nimechora. I don't know how long it will take. But you know what? I have faith. Naona pesa tumeandika hapo juu 2.5. Na sasa kwa account tuko na 393 minus hapo. Minus hapo. But I still have faith. We will get more than 2.5 and we will get a land. Because where there is faith, everything is possible. Kwa hivyo ukikosa imani, the devil anatumia ukosefu wako wa kuamini, anakuweka katika wapi? Vizuizi. Let me use this one. Hii si nzuri. Let me chukue hii. Nataka kufunguliwa. Now, let me show you something. I hope everyone can see me. Now, this basket, it will never open itself. Nani hapo mnielewa? Kama nasikia? Hichi kikapu hakuna siku kitajifungua chenyewe. Mwanangu, kama utakuja hapa kutoa sadaka hapa mbele, alafu Asha aje kuja kufungua kikapu na ufike kikapu kijifungue chenyewe, kitu ya kwanza utakimbia, hautatoa sadaka, utakimbia. Wewe masiku. Now, when you have faith, no matter how your ability is limited, you can't move up. No matter even you have a good mind, but it's still limited. What faith does, faith opens your understanding, it opens your ability. Those things which you never expected to happen in your life, faith inaanza kukuonyesha zikianza kufanyika. Yale maisha haukuwahi kutarajia kuishi, imani inapojifunua unaanza kuona hata wewe unaweza ishi maisha ya zaidi ya watu wengine. I pray for you in the name of Jesus. May you receive a great faith. Hello! May you please receive a great faith. Ukitoka saa hii, ukienda nyumbani, exercise your faith. Bwana asifiwe. Yale mambo ambayo hauoni ukiyafanyika, anza kuyanenea kwamba nyinyi lazima mfanyike. Sometimes mambo ya kiroho yanataka watu wapumbavu. Things of God sometimes haihitaji ustaarabu, inahitaji watu wanakaa kidogo wazimu wazimu ama wako sawa. Because if you put yourself katika ungwana, there are things that will never happen because ya ungwana wako. The Bible says katika upumbavu huo huo ndio Mungu anajifunua kwa maisha ya watu. Naomba upokee imani ya kwamba hauondoki Jomvu hii bila kufanikiwa. Hauondoki Jomvu hii bila kuendesha gari. Hauondoki Jomvu hii hata kama hauna saa hii. Have faith. Niliambia pastor mwingine aliona kama tumemakiwa hapa. Ngoja nikwambie kitu. Niliwaambia hii church iko katika ni tisho, ni sema tisho. Ndio maana hata wewe mwenyewe unakaa tisho. Ndio maana unapigwa vita ovyo ovyo. Ndoa yako mara sijui, kwa sababu wewe ni nini? Tisho. Kwa sababu najua ukipigwa uhame church, mimi nimeluza. Lakini mwaka huu kama umepanga kuhama, auhami hii church. I tell you, auhami. Hakuna mwenye anahama hapa. Ukihama utaenda usumbuke mpaka urudi wapi? Because tutabarikiwa wote pamoja wapi?
Sema moja alafu vile mna yaani nyinyi wazuri kupeleka habari, alafu pia ni wazuri kuleta mmoja. Sasa mmoja anaambiwa na pastor, huyu pastor wenye alikuwa ameringa sana, wacha kanisa ibomolewe tujue ataringia wapi. Lakini naye pia alikuwa anaongea na rumunambo. Hey, ule mshirika wangu naye akamwambia yule pastor wetu, hata kanisa ikibomolewa sisi tumejaa matajiri kanisani, hata ikibomolewa tutanunua na malakazi nzima na tujenge, na siwezi shiriki kwako. Atakuongeza tena, have faith, walk in faith, speak faith. Watu wakiongea negative, speak positive. Wakisema hautaenda mbali, sema ni wewe hautaenda mbali, wangu wanaenda. Nikimalizia, how to overcome limitation. Number one, be a prayerful Christian. How to overcome limitation? Be what? Because, my brother, it's only prayer which breaks every obstacle. Unajua, wanangu, I go to the mountain, I sacrifice myself. Unajua, some of you, hapana niambia jana, sasa umefiliwa na unakaa mwenyewe hujafiliwa. Sasa nifanye aje? Ukweli nimefiliwa. Nifanye aje? Mwingine akaniuliza, pastor, nani atahubiri Jumapili? Kaambia ibada ya kwanza, niuliza, pastor utahubiri bwana umefiliwa? Nifanye aje? The reason why I go extra mile in prayers, I've told you, God had already prepared me what's going to happen. Bwana asifiwe sana. Na ibada ya mzee itakuwa ni ibada ya watu kuokoka. Was already God has prepared me. Now, when you want to overcome limitation in your life, be a prayerful Christian. Because it is only prayer which can move mountains. It's only prayer which can change every situation. It's only prayers ambayo inaingia mahali wewe mwenyewe huwezi fanya nini? Kaingia. So if you become a prayerful Christian, you break that cloud of limitation. Amuka usiku, kuwa wazimu, tembea kwa nyumba, mahapato sabara rikamani, nena mpaka nani, nena mpaka usikie anga imefunguka. Bwana asifiwe sana. Kwambia natamani Mungu tu awasaidie. Kanisa Nguruwe tumejaa sisi wote, siku moja sisi wote twende mlimani. Twende mlimani, sisi wote twende mlimani. You see how people pray. They don't pray na uangua vile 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 unapanga na ungwana wewe. Eti baba na kama. Unajua baba, mimi niko hapa. Mbele da. Aombe hivyo unaomba hivyo. Watu wanaomba kuua. Kuna timu nyingine ilikuja kutoka wapi? Nafikiri timu ilikuwa ni sasa ya watu hawa wa maroho maroho. Walikuja kila mtu na rungu. Pasta wao ako mbele. Shetani wenye watu hawatoi fungu la kumi kanisani, tunakugonga gonga. Pastor walimaliza miti yote. Mpaka mama akamwambia, jamani, unatuharibia miti. Lakini katika njia nyingine nikaona in their foolishness, ukweli mahali shetani alikuwa alipigwa. Na wewe muungwana, eti shetani nakukemea, kwenda kwenda. I'm speaking about intensive Prayers. Yani nena mpaka usikie. Yani mwanangu, you have not prayed mpaka ukasikia kuna mahali umesema unasikia kama hapana panatetemeka. Ni maombi huvunja nira za ukoo. Hizo damu za ukoo zote kuna sijamaliza kwamba pia kuna limitations za kwa maisha yetu kwa sababu tumerithi kwa watu. Baba zetu hawakufanikiwa, hizo maroho zimekufuata. It's only through prayer you can break that limitation. That's why I say to you this year, let us wake up and pray. Omba ile maombi ya kumaliza, kwa maana aliyekuroga hakubembeleza wakati akiroga eti wewe huyu Isaac mroge, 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 asifanikiwe, mroge. Ah! Kuna apigwe asiendelee. You raise up in prayer. Church this year, raise up and stand for yourself in prayer. Hata kama mume amekuacha, eh? Unaomba mpaka anachanganyikiwa na kitu. Yaani anamuuliza, nimekuja kufanya nini? Nimekuja. Nini? Nimekuja. Umefanya nini umekuja? Nimerudi mume wangu. Alafu anarudi kutoka atoke kwako haja kupatia ya nani? ATM ya mshahara. Anakuambia mami, chukua ATM utakuwa unatoa mshahara. Hiyo ndio prayer nataka upige prayer. Kuna wanaume wengine hawatoi pesa ovyo ovyo. Kama uko hapo wewe ni mama, kuna pesa ya mwanaume haitoki. Si hawa kwa hawa wameokoka, hawa wameokoka. Piga prayer. Yaani akija amekuachia 5,000, amesahau kama amekuachia. Anakwambia chukua hii tena. Wewe usielekeze, usimkumbushe kama alikupatia, mwambie asante. Ona ng'ang'a bure. Na pia mzee, ukitaka pesa kwa mama usisumbuane, ati unajua usisomee mama maandiko mengi yaelewi. Unajua maandiko yanasema sisi ni mwili mmoja, kile kidogo tuko nacho. Ukisikia mzee akiambia bibi yake sisi ni mwili mmoja, mali yangu ni mali yako, unajua anataka nini? Pesa. Unajua, usisumbuke. Piga tu prayers. Piga prayer yako sikia. Piga nani? Rakapakoposha bahanda kabodabasa. Rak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